Habari zenu guys, mimi niko mzima, nashukuru Mungu. Yeah guys, tulisema ni lazima wenyewe tuwe daktari wa miili zetu. Usione tu mtu amekuambia fanya hili, fanya hili, yes utalifanya, na kama ni gumu pia inafaa utumie akili zako. Mtu anakuambia osha ukuta mpaka ya nje. Kama kuna pipe ya kuosha ni sawa, na kama hakuna pipe ya kuosha, ya nini kuenda kusuguana na ukuta yenye iko nje? Unaona? Mtu akikwambia labda enda uoshe barabara na duster, mwambie barabara inaoshwa na pipe ya maji. Na kama hakuna pipe, utaendaje nje kuenda kuoshana na duster? Unafuta kabisa, unafuta, unafuta, na labda hiyo hapo mahali ni mahali pakubwa sana, barabara yenye magari zinapitia. Unaona? So vitu zingine tutumie akili, vitu zingine tujaribu kutumia akili, maana hata hazileti, hata ukijaribu kujiforce pia wewe mwenyewe hazikufai, hazikufai kabisa. Mtu anaweza kuambiaje, chukua manguo uende ufulie nje, hakuna maji, hakuna chochote, utafua na nini huko nje? Utaenda kunyamaza tu na nje, uende unyamaze tu na hizo nguo nje, wewe umebeba, umeenda nazo nje, umeenda kunyamazia tu huko, hata huwezi rudi kumwambia hizi nguo hakuna maji kule nje, nitafua namna gani? Ama utakaa tu huko nje tu, wewe ukae na hizo nguo huko nje mpaka wakati atafikiria kukuita, akuite, akuulize umemaliza kufua nguo ama hapana, ndio umwambie hakuna maji nje. Enda uoshe barabara. Si umwambie huko barabara ni kubwa, nitaenda kuoshaje na duster? Si afadhali ningeosha na maji ya tap. Ninajaribu kusema huyu msichana huyu wakati atatoka kule juu aanguke chini, si ataanza kuomba msaada, nisaidieni, hii mguu yangu ilivunjika, saa hii sina kazi, sifanyi kazi, wao wanasema niende nyumbani, oh, wamenifungia tu kwa rumu, nimekaa huko sina kazi. Hiyo kazi ukiona huko juu ni mahali penye mtu mwanamke utaenda, si hapo ni mahali pa wanaume kufanya? Hiyo ni kazi ya wanaume. Sasa wewe alafu wengine wanakuanga tu zile roho juu tu, hata hawajasema na mimi nimeona huko uchafu, nilikuwa kwa dirisha yangu nikachungulia, nikaona uchafu iko huko, inabidi mimi mwenyewe niende huko hata kabla waniambie. Umeenda huko hata kabla uambiwe, si ndio? Guys, poleni, niko na homa sana. Mtu unajichukua tu mwenyewe kwa zile fikira zako tu na akili timamu kama ya tupatupa, unaenda huko juu kufanya kazi. Ukitoka huko uanguke. Na ni lazima tu wewe ni mgonjwa ufanye kazi, wewe si mgonjwa ufanye kazi. Sasa mbona ujipee kazi zingine zenye hata hazifai? Baadaye mtaanza kusumbua maagent. Oh, sahii wananitesa sababu mimi niko mgonjwa, wananitesa. Oh, wanataka nifanye kazi, wanataka nifanye nini, mimi ni mgonjwa. Umetumwa na nani huko juu? Agent wako amekuambia uende huko juu? Ha? Umeambiwa na agent uende huko juu. Baadaye uanze kuomba msaada, agent nisaidie, nisaidie. Guys, vitu zingine ni za sisi wenyewe kukemeana tu tu. Vitu zingine mtu akikuja nazo kama hizi, alafu tena amewekalia hapo simu anajichukua video ili kutafuta hiyo, ni kama ni kutafuta followers or ni kutafuta subscribers or ni kutafuta kiki ya huyo. Uende pale juu na umeweka simu inakuchukua kabisa. Si sasa hiyo ni kutafuta tu content hapo juu. Na mwingine kama aliambiwa akakataa, wakati huyo mtu atakuwa anapita na aone huyo ako juu, atakataa kuforce wake apande huko juu kwenda kama ni kuosha ukuta, madirisha, vitu gani. Vitu zingine tuangalie, sababu tunaweza jua, tunaweza kuwa labda tunafikiria sisi ndio tunafanya, kumbe tunajaribu kuhatarisha maisha yetu, ama tunajaribu kufanya wenzetu pia wapate shida kwa ajili ya vitu zenye tunafanya.
Unaona? Sina la kusema. Labda wewe mwenye unaona hii video unaweza kuwa na la kusema. Karibu.